Magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake, samahani, nitarudia ule mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Na walipoteremkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hao kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Na iwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, na walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu la siku hii ya leo katika sharika zetu zote za CCT ni huruma za Mungu. Na mimi natamani tuzungumze asubuhi ya leo ama tujifunze ujumbe ambao unasema tambua huruma za Mungu katika maisha yako. Tambua huruma za Mungu katika maisha yako. Tunapozungumzia habari ya huruma za Mungu katika maisha yetu, tunataka kufahamu mambo ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yetu. Na mambo haya ameyafanya sisi tukiwa hatustahili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanya mambo mengi, lakini hayo mambo ameyafanya kwa huruma zake. Si kana kwamba ameyafanya tukiwa sisi tunastahili kutendewa, lakini ameyafanya kwa huruma zake. Na ndilo kusudi la Mungu, mwanadamu aweze kutambua namna ambavyo anapita, namna ambavyo ametendewa, ajue kwamba ni Mungu tu ambaye amefanya kwa huruma zake na sio kwa akili zake ama kwa nguvu zake. Tunaweza kuona habari ambayo tumesoma ni habari ya Elisha na mtumishi wake. Lakini tunaona mfalme wa Shamu akiwa anajipanga kupigana na Waisraeli. Ukianza kusoma ule mstari wa 8 utaona namna ambavyo hawa wa Shamu wamekuwa wakipanga vita, wanapigana na Israeli lakini wanashindwa. Sasa mfalme anapata mashaka kwamba yamkini miongoni mwetu kuna mtu ambaye anavujisha siri zetu na ndio maana tunapigwa. Lakini mtu mmoja anamwambia hapana. Kule Israeli wale ambao tunapigana nao kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Yule bwana mara nyingi huwa anamwambia mfalme wake yale yote ambayo wewe umeyapanga ukiwa katika chumba chako cha ndani. Kumbuka Elisha ni nabii, kwa anaona kila ambacho kinaendelea upande wa pili, na anawaambia jeshi lake kwamba tunapaswa kujipanga kwa staili hii ili tupite. Mfalme wa Shamu sasa anatuma watu, kwanza huyo Elisha yuko wapi? Wanamwambia mahali alipo, asema sasa naomba mkanichukulie. Na ndipo sasa ile mistari ambayo tumeanza kusoma Unaona wale watu ambao wametumwa, lile jeshi limemzingira Elisha pamoja na mtumishi wake. Mtumishi yule anapoona yale majeshi anasema tumekwisha. Lakini Elisha anamwambia usiogope, hao unaowaona ni wachache, sisi tuna majeshi kuliko hao unaowaona. Halafu baadaye anamwambia Mungu, mfungue huyu aweze kuona. Na anapoona, anaona namna ambavyo ulinzi wa Mungu umeimarishwa kwa ajili yao. Elisha anatamka kile ambacho anataka kwa ajili ya hawa watu. Anasema Mungu sasa wapige upofu hawa watu. Alafu baadaye anawaambia sasa hapa mlipo sipo mahali pa huyo mnayemtafuta. Twendeni sasa niwaelekeze mahali alipo. Kumbe wanayeongea naye ndiye wanayemtafuta, lakini wameshapigwa upofu hawajui. Halafu wanawapeleka kwao Samaria. Wanafika pale wanajikuta wako ndani ya ngome ya maadui zao. Elisha anamwambia mfalme wake kwamba hawa tusiwatende chochote, ila tuwape chakula halafu tuwaachie waende kwa mfalme wao wakaeleze haya ambayo wameyaona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pekee sana na la ajabu ambayo Elisha analiona na Mungu anawatetea. Yule mtumishi wa Elisha, kwa sababu yamkini